Bwana Max hapa. Wewe ni Max Pacome.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Ya.
Kwani umejipaka hivi?
Yule jamaa anajua sana, ndio maana nimejipa hilo jina.
Umetoka wapi sasa hivi?
Na Mbande.
Wewe ndio Bambande.
Mbande Magengeni, ya.
Gengeni.
Ya.
Unamwambia nini shabiki ambaye mpaka sasa hajafika uwanjani?
Ah, anakosa mambo mazuri. Anakosa mambo mazuri kwa sababu kila Yanga anakwenda anatoa raha. Kwa hiyo huwezi ukakosa uwanjani kwa sababu kila siku Yanga ni ushindi. Kwa hiyo tumetengeneza ambayo ni timu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ukikosa uwanjani maana yake wewe sio shabiki wa Yanga. Ili tuamini kama shabiki wa Yanga lazima uje uwanjani.
Asante. Mambo? Ujambo? Piga kelele kwa Yanga yake. Eh bwana, kama unavyoona si watoto si watu wazima ambao wameweza kufika uwanjani. Kama unavyoona hapa juu kuna vibe. Ni baadhi ya mashabiki ambao wameweza kufika hapa uwanjani. Kama upo nyumbani haujafika uwanjani sasa hivi, kuna burudani kubwa sana unaikosa kama ambavyo unavyoiona hapa. Mambo vipi?
Safi baba.
Unaitwa nani?
Ah, safi kabisa. Naitwa Rashidi Ramadhani Rashidi Abdalla Gongo.
Hii inamaanisha nini?
Vazi la ubingwa hili.
Ah, yani ulivyovaa hivi maana yake nini?
Namaanisha kwamba mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki na vazi hili ni rasmi kwa ajili ya ubingwa, kwa maana toka nivaa hili Yanga bingwa tu mwanzo mwisho.
Wewe ni mwanajeshi kamili wa Yanga.
Ndio tafsiri yake.
Kuna mtu hajaja uwanjani mpaka sasa hivi unamwambia nini?
Ana raha. Huyu anatakiwa awahi ili aweze kufika mapema, vinginevyo anakosa sehemu ya kukaa. Kwa maana hii mechi ya leo ina vibe kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa namna hii mechi. Kwa nini? Kwa sababu ni moja katika mechi ambazo Yanga baada ya kucheza mechi ya kimataifa, hii ndio mechi yake ya kwanza toka amalize jukumu la kimataifa kwa siku ya leo.
Asante. Huyo ni mmoja kati ya mashabiki ambao wameweza kufika eneo hili. Kama unavyoona vibe ni kubwa sana. Kama uko nyumbani muda huu, upo maeneo ya Mbande, uko maeneo ya Mbagala, upo maeneo ya Tegeta, muhimu sana kufika maeneo haya. Ah, tucheze sio? Kama kawa. Ah, sasa style sijui hapa.
Kaa hapa nitakufundisha hapa.
Ehe.
Umoja wa Temeke huu. Umoja wa Temeke.
Haya. Eh bwana, kama unavyoona mashabiki wamefika maeneo haya. Vibe ni kubwa sana. Dakika ya 12.
Umoja wa Temeke
Unajisikiaje kuwa katika eneo hili muda kama huu ambao wenzio bado hawajafika?
Najisikia furaha na leo ni hiki ni kitu kipya kwa ambao hawajakizoea. Huu ni umoja wa matawi ya kanda ya Temeke hamasa. Tumeanza rasmi kuitambulisha Temeke kitovu cha nchi. Sisi ndo wananchi. Na leo tunaambia vibe ndo linaanza kama hivi. Kwa hiyo kama matawi mengine yote kanda zote nne zilizobakia hizo, hii ndo baba yao.
Asante sana brother.
Wajiandae.
Haya, shukrani.